Mtazamaji wangu na kukaribisha siku ya leo. Tuko hapa OTC na mimi naitwa Bishop ama ule daktari kienyeji. Siku ya leo ninakuja na suluhisho zote za mwili yako. Uko pale na miguu yako hauwezi toa viatu, watu wote wakikuja kwako huanga wanapotea. Niko na huu mmea ambao unaiweka kwa kiatu yako kabla uvae kile kiatu unaweka ndani na shida zako zinaisha. Uko pale na kinywa chako hauwezi fungua, huanga inanuka kama buchari huko nyuma. Niko na hii maji, ukiweka kwa mdomo yako ulale asubuhi, mambo inaamka sambamba. Hii ni makojoo ya rabbit. Kama unajua sungura, ukikunywa hii mbili asubuhi utanipigia simu uniambie Bishop, asante sana. Uko pale na unakuwa na shida yote ya makwapa. Wasichana wote wamekuacha kwa sababu makwapa yako huanga inanuka kama buchari nyuma. Niko na hii. Hii ukikuwa nayo unaweka unaosha nayo asubuhi, unanipigia unaniambia Bishop, asante sana. Kijana uko hapa, utabi imekuwa kubwa hadi wanakuuliza kama utawezana ama hutawezana. Niko na suluhisho hii, ukiwa nayo unasugua tumbo, unasugua tumbo na mambo inakuwa sambamba. Isipokuwa wewe hauna six pack, ikifika siku mbili utakuwa na one pack. Niko hapa kukuambia uko na shida ya sehemu zako za siri. Najua huanga zinanuka sana. Wanaume wenye wako hapa na uko na hiyo shida, utachukua mafi ya ng'ombe uweke ndani katika hii mkebe, usiage na maji, siaga na maji, alafu uende pale unyunyizie yale maji. Siku mbili utanipigia uniambie Bishop, umenisaidia sana. Umekuwa pale na umeachwa na bibi yako kwa sababu wewe jenereta yako imekuwa na shida. Niko hapa na maji, nyunyizia yale maji kwa ile transformer, na kwa njia ya amani. Asubuhi utanipigia simu uniambie Bishop, mambo imekuwa sawa. Uko pale na uko na woga, bibi yako huanga anakutwanga na inakupatia hii mti hii, ukimpiga nayo kichwa asubuhi mambo inakuwa sawa.